Sio hiyo. The draw ya FA imeanza. Nimekuwa nikiongea but sikuwa nimefinya live. That is a mistake yenye nilikuwa nimefanya, but sahii naona everything from the nilikuwa naongea 6 minutes. Nimeongea over 6 minutes alafu naangalia dashboard ya YouTube niko like, ah, kuna kitu yenye make sense. Haikai ni kama ina capture, haikai normal venye huwa inakaa ikiwa normal. So sahii ndio nimerefresh, nimerealize the last 6 minutes I've been talking to myself, but wacha nita recap. Man U ndio walishinda FA previously ama last season. Walishinda Man City walishinda 2-1. Juu Doku, nakumbuka Doku alifunga bao ya Man City. City on that day walikuwa very underwhelming. But yeah, another season for the FA Cup. The winner wa FA anapewanga £100,000. So I don't think ati kuko na financial incentive kubwa for the big clubs. I think the FA, the reason yenye big clubs huwa zina participate kwa sababu FA bado iko na prestige. Unlike the Carabao Cup. What else was I saying? Nilikuwa nasema bado ni third draw, meaning that teams zenye zina participate bado ni mingi sana. The only thing yenye unaweza fanya ama the only thing yenye unataka ni ku make sure that you don't do what you don't upate away fixtures zenye ni tough. As a matter of fact, hata you don't want to play either of the big teams juu hiyo inaanza kuku inconvenient sana, especially time kama hii. Man City sahii hatuwezi taka kucheza against Liverpool tena at Anfield kwa FA, ama tucheze another away stadium yenye ni difficult. Team kama Liverpool, they will be flying kwa sababu I think that our confidence yao iko high at this time of their season, so I don't think how they are very worried about the FA Cup. Maybe watafeel it's there for the taking. So pia hizi team zingine I think wako in a better position. But watu kama Arsenal, nilikuwa nasema that I don't think wamekuwa wakitake domestic cups seriously over the last few seasons zenye Arteta amekuwa manager. Maybe ako na FA Cup moja na hiyo ilikuwa during the hiyo era yenye alitake over mid season. Since akuwe manager hakuna trophy yenye ameanza season na ameshinda in the end. Maybe unaweza wasema hiyo Community Shield, but I don't think hiyo ina qualify. The main reason yenye walicheza kwa hiyo Community Shield ilikuwa kwa sababu Man City walikuwa wamewin FA na Premier League. So huwezi justify ati Arsenal they fought, walikuwa hapo tu by luck kama by bad luck. So I think pia hao they'll be keeping an eye on this trophy ama this FA Cup. Season kama hii yenye hata Man City tuko in a difficult position in terms of ni kama EPL season yetu imekuwa very very difficult. I think ku-aim kwa hizi tournaments ama hizi cup competition, tulitolewa Carabao na Tottenham, so huwezi sema ati tunaweza weka attention hapo. So maybe FA na Champions League, maybe Champions League yenyewe tuna struggle hata kuqualify. So maybe hapa if we are on the good side of the draw, ama tukipata draw yenye ni easier, maybe tunaweza jipropel into a tunaweza ji justify season yetu na hii FA. Hopefully tutapata, nashinda nikisema hopefully tutapata a good draw. And yeah, they are beginning, they are wanaongea sana, sijui mbona wanaongea sana. Hawa watu hizi draws wanapenda kuongea sana. 64 teams. Wow, 64 ni mingi. 64 ni mingi. 64 ni mingi. Teams 64 ni mingi sana. Hata sikuwa nimeimagine ati draw ni kubwa hivi. Nini ya draw ya FA inakuanga a bit very, inakuwa traditional. Si kama the new one yenye, si the new kama hii mpya ya Champions League yenye, si kama hii ya Champions League yenye tuliona during the beginning of the season yenye wanatumia computer ku automate. Hii ni kila team inakuwa assigned numbers, alafu sasa kutoka hapo ni team yenye inachaguliwa ya kwanza ndio inakuwa home team. Wanaonyeshana hapa ma wenye wanafanya hii draw wanaongea sana, wananibo. Wanaongea sana hawa watu wa draw wanaongea sana. But what else? Sikufanya the match week preview. I think hii weekend games zote tuliongelelea, funny enough tuliongelelea games zote during the watch along ya Liverpool versus Man City.
So sikuona need ya kurepeat vitu zenye tulisema during that game. But yeah, hopefully City itaweza kusecure a good draw. Sasa penye tuko kama Man City ni kama tunakaza sasa. We are praying for what? To be on the safer side. Maybe I think hizi games zitachezwa January. So maybe you can by then tutakuwa tumefind some form of stability ama some form of composure yenye Man City hawana. But yeah, Man City tuko namba, tumepewa number 22, Arsenal number 2, Chelsea 10, Liverpool 10, Liverpool 20, Man City 22, Man U 23, Tottenham 40. So tunaangalia keenly hiyo namba 22 ya Man City. Na kama timu yako iko kwa draw pia unaweza chungulia. Teams za EPL ni chache aje? 1 2 3 4 5 6, ni kama 6 7 up, 7 8 up. Out of 64, what is the probability ya tupate a fellow EPL team? Aya, ameweka hizo balls zote kwa glass. Aya, Mark Hughes mwenye ni a former United legend. Ball number hapa tutakaa, hapa kutakuwa na 32 draws. Southampton against 39. Southampton versus Swansea City. Hiyo ndio the first round, the first game yenye imekuwa drawn. Number 2 ni Arsenal. Arsenal washapata jina yao. Watakuwa the home team in this one. Against number 23 Manchester United. Arsenal versus Manchester United imekuwa confirmed kwa FA. Wow. Arsenal versus Man U. We already have Arsenal versus Man U. Number 47 Exeter City versus hizi hata teams zingine sijui kwenye ziko kwa map. But tuko na Man U versus Arsenal. Arsenal itakuwa timu ya nyumbani versus number 29. Fans wa Man U najua wana watch hii draw kwa sababu inafanyiwa kwao, wako live kwa studio. Tutakaa hapa. Leyton Orient versus hizi teams zingine. Derby County. Derby washaishinda FA Cup. Si watoe tu Liverpool. Wakitoa tu ya Liverpool hao wengine wote tunaweza work now. Watoe Liverpool tu. Reading versus Burnley. Wakitoa tu, wakinitolea Liverpool na Tottenham, hizi timu zingine tunaweza pambana nazo. Aston Villa versus West Ham. Another Premier League fixture. West Ham wamepewa Aston Villa. Aston Villa ndio watakuwa home. Aya, Norwich versus Brighton. Man City itakuwa home. Man City tutakuwa home. Tutakuwa home Man City washachukua yetu. Tushachukua yetu. Against number 45. Salford. Man City versus Salford. Tumeponea hiyo. Hiyo tumeponea. Man City versus Salford. Sasa mnipe Chelsea na Liverpool. Nipatie Chelsea na Liverpool. Liverpool wakuwe home, Chelsea waende wapepetwe Anfield. Millwall versus Dagenham. Lakini Man City tumepoa Salford. Man City itakuwa home. Liverpool wako home. Liverpool wako home. Nipatie Chelsea, nipatie Chelsea. Nipatie Chelsea, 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 Chelsea. Ah, wamepata easy opponents. Liverpool wamepata Accrington Stanley. So ni kama hii round haitakuwa Other than Man U versus Chelsea, Man U versus Arsenal, Arsenal ikikuwa timu ya home, I don't think kuna any other big fixtures. Sasa hapa tutakadi tungoje ya Arsenal, ya Chelsea na Tottenham. Chelsea na Tottenham most likely they won't find, hawatapatana, but Chelsea watakuwa home. Ya Chelsea imechukuliwa. Chelsea against number 59, si Tottenham. Chelsea versus Morecambe. Wow. Chelsea wameponea pia. Ni kama teams zote kubwa zimepata easy opponents other than Arsenal na Man U wenye they are playing against each other. Number 4, Middlesbrough versus Blackburn Rovers. Bournemouth versus, sasa tuko hapa tu juu ya Tottenham. Number 42, Bournemouth versus West Brom. Kuna hadi teams zinaitwa Mansfield Town. Mansfield versus Wigan, but teams kubwa zote Tottenham pekee ndio imebaki iking'ang'ana na hizi teams za utoto. Tamworth versus Ooh. Tamworth versus Tottenham. Tamworth. Imagine Tottenham ikitolewa na timu inaitwa Tamworth. Number 16 ni Hull City. Hull City versus Doncaster Rovers. Hizi majina ni kali. Number 38, Sunderland. But I think the biggest fixture ni Arsenal na Man U. Mmoja wao atatolewa. One of them will be eliminated. Leicester City iko na coach mgeni anaitwa Mr. Ruud van Nistelrooy. Leicester City wanacheza against QPR. Number 5 ni Brentford. Man City tumepata Salford. Brentford versus Plymouth. Hiyo ni ya Plymouth, ni ya Wayne Rooney. Yeye ndiye ana manage hiyo. Coventry. Hao waliappoint Chelsea legend Lampard. Coventry versus Sheffield Wednesday. Newcastle watakuwa home. Newcastle watacheza against Bromley. Bromley. Everton watakuwa na home fixture. Everton wameshinda FA Cup mara tano. Everton versus Peterborough United. Peterborough United. Wycombe Wanderers. Wycombe Wanderers versus Portsmouth. Portsmouth ilishukanga. Portsmouth si ilikuwanga kwa nini? Kwa hii inaitwaje? Kwa Premier League. Birmingham City versus Birmingham versus Lincoln City. Leeds Leeds watakuwa home. Leeds wanapewa nani? Leeds wanacheza Harrogate. Leeds United versus Harrogate. Hizo hata sijui. Najua tu Leeds hapo. Nottingham Forest watakuwa home versus number 21. Number 21 ni Luton Town. Sheffield United watakuwa home against Cardiff City. Sheffield versus Cardiff. Ipswich watakuwa na home fixture against Bristol Rovers. Hizi teams kubwa zote zimeisha. Fulham watakuwa nyumbani. Fulham watakuwa versus nani? Watakuwa versus 41, watakuwa against Watford. Crystal Palace watakuwa home against number 57 is Stockport. Draw imeisha. But the biggest games zenye zime happen hii draw ni Arsenal at home versus Manchester United. They'll be seeing each other. Juu Wednesday wanacheza, which is 2 days from now. Na bado watakutana in the, I think Man U wako in a tough spot kwa hizi domestic cups. Juu wakishinda against Arsenal, bado Carabao wanacheza against Tottenham. So very very big fixtures hapo. Arsenal wako na Man U, Man City tunacheza against Salford. West Ham wako na West Ham. Asi Arsenal, Aston Villa wako na West Ham. Sijui Liverpool pia wamepata easy opponents. Liverpool wako na team inaitwa Accrington. Chelsea wako home against Morecambe ama ni Morecambe, something like that. Kuna mtu mwingine. Tottenham watakuwa away against team inaitwa Tamworth. And yeah, it's as simple as that. Draw imekuwa simple. Nilikuwa nadhani teams ni mingi sana. But Newcastle pia nimeona watacheza against Bromley. Ipswich wamepewa Bristol. And yeah, the biggest fixture itakuwa hiyo ya Arsenal versus Man U. Man City tumepata easier opponents. Tumepata Salford na what else? Liverpool wamepata team yenye ni inaitwa Accrington. So meaning either Man U or Arsenal, mmoja wenyu watatolewa hiyo siku. One of you will be eliminated on that day. So Man U FA wako na Arsenal at the Emirates na Carabao Cup wako na Tottenham at the Tottenham Stadium. Don't know kama kuna kitu ingine imebaki. Kesho narudi nafanya stream ya Barcelona versus Mallorca. Hiyo itakuwa 9 p.m. kesho, I think. Alafu sasa from there sasa ni Wednesday kuna Man City Nottingham, alafu uko na obviously Arsenal na Man U kwa EPL. Usisahau kutakuwa na game ya FA pia. Other than that, hit the like, support. Nadhani nimalizie hapo for now.